Laana Allahu almutashabbihati minan nisai birrijali walmutashabbihina minar rijali binnisai. Amewalaani Mwenyezi Mungu wanawake wote watakaojifananisha na wanaume kwa kutembea, kwa sauti, kwa mavazi. Na amewalaani Mwenyezi Mungu wanaume wote watakaojifananisha na wanawake kwa kutembea, kwa sauti, kwa mavazi. Mavazi ya kike yanajulikana na mavazi ya kiume yanajulikana. Kuna wanamume wa Kiislamu hivi sasa wanavaa hadi cheni, hereni, mavazi ya kike. Wamelaaniwa wote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawake wanaovaa mavazi ya kiume wamelaaniwa. Katika zama za maimamu, maswahaba, matabiina, mitume, hatukuwahi kusikia kama kuna suruali inaitwa suruali ya kike. Zama hizi tunasikia kuna suruali ya kike, zipu yake inakaa sijui upande gani, ya kiume inakaa upande gani. Suruali ni vazi la kiume, ndugu yangu, tosheka na hilo. Anasema Mtume katika hadithi nyingine aliyopokea al-Imamu Abu Daud, mjaladi wa 4 kurasa 60, hadithi nambari 4098. Al-Imamu Ahmad katika mjaladi wa pili ukurasa 335, imesahihishwa na Al-Albani katika Sahihul Jami' ukurasa 5095. Anasema Mtume Muhammad, laana Allahu ar-rajula alladhi yalbisu libsa al-mar'a, amemlaani Mwenyezi Mungu mwanaume mwenye kuvaa mavazi ya kike, walmar'ata allati talbisu libsa ar-rajul, na mwanamke mwenye kuvaa mavazi ya kiume. Akasema tena katika hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Daud mjaladi wa 4 ukurasa 61, hadithi nambari 4099, imesahihishwa na Albani ukurasa 5096, laana Allahu ar-rajula minan nisai, Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke jike dume na mwanaume dume jike. Wako wanaume siku hizi nao wanatamani kuwa wanawake, maanti wanajiita wa Kiislamu, anatembea vidole anavirusha kama mwanamke, mwili ana. Nadhani mnajua Waislamu habari hizi, na wapo watu kama hawa wallahi alazim, mpaka majina yao yanabadilika, anaitwa anti fulani, wakati ukimwangalia ni mwanaume.